Karibu tena, tuendelee na taarifa zetu za NTV Weekend. Mtazamaji, hebu sasa tutupe macho yetu kule Baku, Azerbaijan, ambapo hali si shwari. Mazungumzo ya mabadiliko ya tabia nchi ya COP29 yanaendelea, yanaenda mrama, kwani wajumbe wamekosa kuafikiana kwa masuala muhimu ambayo Afrika inatilia mkazo kama vile fedha na jinsia. Hebu sasa tuungane na Zainab Wandati atupe hondo kamili.
Wiki ya kwanza ya COP29 imekamilika na imekuwa wiki ya shughuli nyingi, wajumbe wakiendeleza mazungumzo kwenye ajenda kadhaa, na mambo ambayo Afrika imekuwa ikitilia mkazo sana ni mambo kuhusiana na fedha pamoja na jinsia, na ajenda hizi mbili zimekuwa na mzozano sana na mvutano sana, hasa swala la fedha. Bado hakuna makubaliano kuhusu ni fedha ngapi ambazo mataifa tajiri yataweza kutoa ama kwa muda gani.
Kuna ile suala yenye African Group of Negotiators tumesikilizana na tukasema trilioni 1.3 lazima iwe katika this new collective quantified goal, which is a target yenye tunaisukuma tukiwa kwa negotiators, na tunaamini kuwa wale marafiki zetu wengine within the global network, global north should be lazima wakubaliane na sisi, because tusipopata hiyo pesa ama hiyo mikakati ama hiyo uhusiano katika hii maneno ya mabadiliko ya tabia nchi, itakuwa ngumu kuweza kusukuma mbele maisha ama kumitigate ile maneno yenye inaletwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Kumbuka kuwa mataifa mengi hapa hayashiriki mazungumzo haya kama mataifa binafsi na yanashiriki kupitia vikundi kadhaa. Kwa mfano, Kenya inashiriki kupitia kikundi cha Afrika na kikundi cha G77 pamoja na China. Na mbali na kikundi cha Kenya ama kikundi cha G77, pia kuna kikundi ambacho kinajulikana kama LDC na ni kikundi ambacho kinashiriki mataifa maskini, mataifa 45 ambayo ni mataifa maskini hapa duniani, na mataifa mengine, miongoni mwa mataifa hayo pia ni mataifa ambayo yako kwenye bara ya Afrika. Kwa hivyo ajenda yao na ajenda ya Afrika yamefanana. Kwa hivyo pia niliweza kuzungumza na mwenyekiti wa kikundi hicho kuhusu mambo kufikia sasa, mambo yako vipi, na pia yeye hajafurahia.
We have calculated and we have said that the LDCs alone need 220, at least 220 billion United States dollars per year, starting from the year 2025 to the year 2030. And this is what is giving us 220 billion United States dollars per year, the 45 LDCs. So every year, 2025, 2026 through 2030, and this is giving us 1.1 trillion as our estimate.
Kesho ikiwa ni siku ya saba, ni siku ya mapumziko, lakini mawaziri kutoka Afrika hawatapumzika. Watafanya mkutano, watafanya kikao pamoja na wajumbe wao kuweza kujua mambo yako vipi kufikia sasa, kwa sababu kuanzia Jumatatu ni mawaziri wanachukua zamu na kuongoza mazungumzo hayo. Kwa hivyo ni muhimu waweze kufanya mkutano na wajumbe wao na wataalamu wao kujua wanapokaa chini kuanzia Jumatatu wanaanzia wapi.